Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa wasaa huu na majira haya ambayo ametupa ya kuwa pamoja na kujifunza na kutafakari neno lake. Katika siku ya leo tutaweza kupata kutazama hekima ambayo Mungu ametuachilia tujifunze, ambapo inakwenda na kichwa kinachosema amini neno la Mungu alilosema nawe. Liamini na lishikilie neno la Mungu ambalo amesema nawe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ambao utatuongoza katika hekima hii inatoka katika Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 11. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lengo la hekima hii ni kukukumbusha kwamba agizo ambalo Mungu alikupa kutokea mwanzo, hebu simama katika hilo agizo na umwamini yeye pekee kwamba ndiye anayeweza kutenda maajabu, na umwamini yeye pekee kwamba yeye ndiye atakaye kufikisha mahali ambapo unatamani kwenda kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bila kumwamini Mungu, bila kuliamini kile kitu ambacho amesema nawe awali, hautaweza kusimama katika msingi ambao unampendeza Mungu. Hautaweza kusimama katika njia ambayo inamvutia Mungu. Sasa ni lazima ujifunze kusimama na kushikilia kile kitu ambacho Mungu amekuambia tokea awali. Nikisoma huu mstari huu unaniambia kwamba Mungu akamuuliza, ni nani aliyekuambia ya kuwa ulikuwa uchi? Je, umekula matunda ya mti ulioamriwa usile? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tutazame hapa kwenye ile eneo anaposema ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Bwana Yesu asifiwe. Tunapozaliwa duniani hakuna mtu ambaye anakuja na definition, wala hakuna mzazi anayejua kwamba fulani amezaliwa ni daktari. Hapana, anayejua ni Mungu. Na mwingine ambaye anajua kitu ambacho umekibeba ni wewe mwenyewe na nafsi yako, na kitu ambacho Roho wa Mungu anakifungua kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kadri tunavyokuwa, kadri tunavyokutana na experience za maisha, kadri tunavyokutana na mazingira fulani yanatusababisha sisi tunatoka kwenye ule mstari ambao Mungu alitaka tuishi. Tumeumbwa kwa makusudi. Hakuna ambaye amezaliwa kwa bahati mbaya. Hakuna ambaye ametokeza tu kwa dharura. Hapana, sote tumezaliwa tukiwa na malengo fulani. Mungu ametuleta akiwa anayo makusudi tayari. Hivyo hatukutokeza tu kwa sababu ni emergency. Hatujatokeza kwa emergency. Hakuna aliyezaliwa kwa emergency, bali Mungu alitufanya akiwa anayo malengo tayari. Mungu alituandaa akiwa anayo makusudi tayari. Bila kusimama na kulitambua kusudi la Mungu, hutaweza kusimama na kutembea katika njia inayompendeza Mungu. Sasa tunapotazama huu mstari, Mungu anamuuliza Adam, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Mstari huu unataka kutuambia kwamba kuna maagizo ambayo Mungu alimwambia Adam. Bwana Yesu asifiwe. Au tunaweza tukachukulia katika mazingira haya kwamba Mungu hakumsemesha chochote, lakini Mungu alitambua ya kuwa mtu huyu hayupo uchi. Au yamkini Mungu alitambua kwamba mtu huyu yupo uchi, lakini alinyamaza kimya, hakumwambia. Siku Adamu alipokosea akamwambia Mungu, ni kwa sababu nipo uchi. Mungu akabidi amuulize, ni nani aliyekuambia ya kuwa upo uchi? Kwa sababu katika watu ambao nimewaumba hapo ulimwenguni, nimekuumba wewe na Eva. Eva hajui kwamba wewe upo uchi. Ni nani huyu ambaye amekuambia kwamba upo uchi? Sasa nilikwenda nikatafuta zaidi katika Biblia ya lugha ya Kispanish. Katika Biblia ya lugha ya Kispanish imeandika hivi, que enseño. Maana ya enseño ni maana yake ni teach. Enseño maana yake nini? Ni teach. Sasa tukitafsiri hiyo neno tukakileta kwenye Kiswahili tunapata hivi, ni nani aliyekufundisha? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mstari fulani ambao unaweza ukashangaa kwa nini Mungu amuulize kwamba ni nani aliyekufundisha? Neno enseño ni neno la Kispanish kama nilivyoweza kutangulia kusema. Sasa na lina maana kwamba kufundisha, teach.
Bwana Yesu asifiwe. Kufundisha. Sasa nikileta lile neno kwenye Kiswahili nitapata hivi, ni nani aliyekufundisha kwamba upo uchi? Kwa sababu mimi sikukufundisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sikukufundisha hivyo. Mimi nimekuumba na nimekuweka katika standard ambazo nilijua utafanya kusudi langu, lakini leo unaniambia vitu ambavyo sikukufundisha mwanzo. Ndivyo hivyo ambavyo binadamu tulivyo. Tunazaliwa tukiwa na makusudi makubwa ya kimungu, tunazaliwa tukiwa na mipango mikubwa ya kimungu, tunazaliwa Mungu akiwa ameshaandaa makusudi makubwa ya kutufikisha sisi sehemu fulani, ila tunashindwa kuzifikia. Kwa sababu gani? Kuna viwango na malengo ambayo tunashindwa kusimama nayo sawasawa na Mungu alivyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikuulize, ulishawahi kujiuliza kwa nini unaogopa? Au kwa nini unaona wasiwasi? Kwa nini una mashaka? Kwa nini unapata shida? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usiwe na ujasiri? Kwa nini kuna vitu ambavyo unavihitaji haviji kirahisi, lakini vitu ambavyo huvitaki vinakuja kirahisi? Hii ina maana gani? Kuna mbinu ambazo adui anaziingiza ndani ili kuvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mbinu ambazo adui anazichomeka katikati ili kuvuruga, ili utoke katika lile kusudi la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia, Mungu anamwambia hivi, nimekuweka ili uwe nabii wa mataifa. Ina maana siku Yeremia akibadilika, akatenda kitu ambacho sio mapenzi ya Mungu, akaenda tofauti na makusudi ya Mungu, akafanya tofauti na mipango ya Mungu, akafanya tofauti na Mungu alivyomwambia, Mungu atakuja kumuuliza, je, ni nani aliyekufundisha kitu ambacho mimi sikukufundisha? Na Mungu ana haki ya kutuuliza hivyo kwa sababu yeye ndiye creator wetu. Ameniumba mimi, amekuumba wewe. Anajua chanzo cha wewe ulipotokea, anajua sababu ya wewe kuja. Hakuna aliyekuja kuja kupoteza duniani. Hakuna aliyekuja duniani kuja kupoteza muda, just tu kuzaliwa, kulala na kuamka na kuishi, kula na kunywa. Hapana, Mungu ametuita kwa makusudi. Mungu ametuita kwa malengo na anatupanga kwa mapenzi yake ili kutimiza kusudi fulani. Sasa anakufundisha kabla hujapachikwa katika nafasi yako. Mungu anakufundisha na anakuandaa. Ukisha kuweza kuketi katika yale mapenzi yake, ndipo anakupa kitu cha kufanya. Na ndio maana hakuna mtoto mdogo ambaye anaweza kufanya kazi ambayo angeifanya mtu mzima. Na hata Yesu alipoulizwa na mama yake, utawasaidiaje hao? Yesu akamwambia, mama, wakati wangu bado. Ina maana ule wakati ambaye Yesu alikuwepo alikuwa ni wakati anaandaliwa. Sasa imagine angekuwa mtu mkubwa alafu akafanya tofauti na kile ambacho alikuwa akielekezwa kutokea utotoni. Mungu angemuuliza, ni nani aliyekufundisha? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo tunapopata kuja kugundua tunapaswa kuwa makini sana mtu wa Mungu, kwa sababu dunia ina masomo yake. Dunia na watu wana vitu ambavyo sio vya mapenzi ya Mungu, ambavyo lengo lao ni kukuharibu. Hivyo unapaswa kuwa makini sana na kujua ni nini ambacho unakiingiza ndani ya akili yako ili kisikutoe katika makusudi ambayo Mungu anataka utembee nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi katika mstari unasema hivi, nani amekuambia? Ina maana kama mimi sikukuambia hicho kitu sio mapenzi yangu. Ina maana ingekuwa ni mapenzi yangu na ni mpango wangu, ningekuambia fanya, ila sijakuambia Adam. Na mimi ninashangaa kwa sababu yote ambayo ninataka uyafanye ningekuambia. Sasa mimi sijakuambia, wewe ni nani amekuambia? Ina maana Adam alisikiliza sauti nyingine kutoka sehemu ambako siko. Na ndio maana ukija kuangalia wakati Mungu anampa Adamu adhabu, alianza na kumwambia, kwa kuwa umemsikiliza mkeo. Kwa kuwa umemsikiliza mkeo, ina maana gani? Umesikiliza kitu ambacho sio cha kwangu, umeacha kunisikiliza mimi niliyekuumba, ukamsikiliza mkeo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inapaswa uwe makini sana na kujua ni nini ambacho unakiingiza akilini, ni nini ambacho unakisikia, ni nini ambacho unakiona, ni nini ambacho unakitenda. Je, unafanya sawasawa na makusudi ambayo Mungu anayo? Je, unafanya sawasawa na mipango ambayo Mungu anayo? Lengo ambalo wewe unataka kufanya, je, linafatana na jinsi mapenzi ya Mungu anavyotaka? Bila kufanya hivyo, uwe na uhakika hautaweza kufika malengo na makusudi ambayo Mungu anataka utembee nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Malengo na makusudi ya kiungu yanafikiwa kwa kusikiliza kile kitu ambacho Mungu anakutaka utembee naye. Na ndipo hapa sasa watu wengi tunarudi nyuma na tunaanguka sana kutokana na nini? Tunasikiliza mazingira yanasemaje. Usimlinganishe Mungu na mazingira. Mazingira yasikuambie kitu chochote kile. Fata kile kitu ambacho Mungu anataka ukifanye. Fanya kile kitu ambacho Mungu analenga ukifanye. Fanya kile kitu ambacho Mungu ana mpango wa wewe kufika mahali fulani. Fanya hicho kitu ambacho Mungu amekuagizia. Sasa utasema kwamba ninasikiaje ndani yangu? Mungu anasema hivi, yeye ndiye anayetoa maagizo, mtakuja kwangu na kuniomba, atakupa maagizo yake, yale maagizo yake yafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiruhusu mazingira, usiruhusu hali ya hewa, usiruhusu ugumu wa maisha, usiruhusu watu wanaokuzunguka kukufundisha na kukuambia kitu ambacho sio mapenzi ya kimungu. Mapenzi ya kimungu yanaanzia wapi? Mapenzi ya kimungu yanaanzia katika kumsikiliza na kuelewa kitu ambacho Mungu anasema. Ukisoma katika kitabu cha Mithali, Mithali anatuambia hivi, ajibuye pasina kusikia, huyo ni mwana mpumbavu. Ina maana ili uweze kufanya mapenzi ya Mungu, lazima usikilize kitu Mungu anakuambia, na ukikipokea kitu Mungu anakuambia usibadilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usibadilishe. Simamia kwenye lile lile kusudi ambalo Mungu analo. Simamia katika lile lile kusudi ambalo Mungu ana mpango hapo. Mungu akisha kuambia kitu, usibadilike, usibadilike kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye anayeshika maisha yetu. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua utapata kuona kwamba Mungu akisema kwamba utakapotii maagizo haya ni kwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kwako, bali atafakari maneno yake usiku na mchana, kwa sababu ndipo yatakapokuwa uzima na kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini nataka nikuonesha katika huu mstari ni kwamba mafanikio yapo katika kusikiliza kile kitu ambacho Mungu amekuambia mwanzo. Kutokea awali Mungu alisema nini? Kutokea awali Mungu alikuagiza nini? Mungu amekwambia fanya, fanya, acha, acha. Bwana Yesu asifiwe. Na sheria zake zipo katika neno lake. Maagizo yake ameandika katika Biblia. Shikilia hapo hapo. Mungu akikwambia amekuita kuwa rubani, amini kwamba wewe ni rubani. Akikuita katika hiyo biashara, amini katika hiyo biashara. Usiruhusu ugumu wa mazingira, ugumu wa hali ya hewa, ugumu wa mazingira na familia ambayo unatokea ikarudisha nyuma makusudi ambayo Mungu anataka uyafikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inatuambia hivi, tukimtazamia yeye aliyeianzisha safari yetu, na katika yeye ataitimiliza. Ina maana kwamba mapenzi ambayo sisi tutayafanya yatatokana na yule ambaye ameianzisha safari yetu. Pasina kufata mapenzi ya kimungu, uwe na uhakika hautaweza kufika viwango na malengo ya kimungu. Pasina kuweza kusikiliza kile kitu ambacho Mungu amekuambia awali, pasina kubadilika, ndipo utakapoweza kufika malengo ambayo Mungu ambayo anayo. Na ndio maana Biblia inatuambia hivi, Yesu alikuwa anawaambia watu wake, wana wake, akiwaambia hivi, je, atakaporudi mwana wa Adamu ataiona imani? Bwana Yesu asifiwe. Ataiona imani. Ina maana anategemea kuiona imani pindi ambapo atarudi, kwamba niliwaambia leo muwe na imani, Nikienda nikirudi niwakute bado mpo pale pale katika ile ile imani ambayo nimewaacha nayo kwanza. Na ndiyo maana Mungu anaangalia mwisho kuliko mwanzoni, kwa sababu anajua mwanzoni una uhakika, ana uhakika kwamba neno lake umelisikia na umelishika, ila kule mbele ya safari huwa tunabadilika. Sasa ninakuombea Mungu huyo mtu akawe ni wewe ambaye hatobadilika katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu amini katika neno ambalo Mungu amesema nawe. Amini katika kitu ambacho Mungu amekuagiza. Amini katika makusudi ambayo Mungu anayo. Unayo mipango. Stiki katika hayo mipango kama yanatokana na kimungu. Ugumu wa mazingira yasikufanye ukabadilisha mipango. Ugumu wa mazingira yasikufanye ukabadilisha tabia. Ugumu wa hali ambayo unaipitia kiuchumi isikurudishe nyuma wala kukukatisha tamaa. Wewe amini neno lake alilosema nawe, nawe utafanikiwa. Nami nikutakie tafakuri njema, tafakari sana. Rudi katika mpango ambao Mungu anataka, kwa sababu sasa hivi ni wakati wa mavuno, naye Mungu anaandaa safu zake. Hivyo stiki katika kile kile kitu ambacho Mungu anataka ukifanya. Usiruhusu mtu akakufundisha kitu tofauti na mapenzi ya Mungu aliyosema nawe. Nikutakie wakati mwema na Mungu awe pamoja nawe. Amen.